Si mnajua? Na nilipigwa risasi kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kuongea haki ya Isiolo. Lakini Mwenyezi Mungu akasema walikuwa wanataka kunifanya nini? Niende kwenye nini? Lakini Mwenyezi Mungu akakataa. Na hiyo imeshindwa. Kwa hivyo yangu nataka kuambia ile timu ya Spika Bonoko wale walienda kuforge tarehe 26, mlikuwa mnajua tulikuwa tunafanya nini? Tarehe 26 ndio ilikuwa tunafanya impeachment. Na hiyo tarehe 26 ndio Bonoko speaker waliforge signature yetu ati ya kwamba sisi ndio tuli impeach speaker. Tarehe 26 hiyo ndio wakaapisha, ndio waka-advertise hiyo the same tarehe 26. Sasa sisi tulienda huko kwa Attorney General na tukasign affidavit ya kwamba sisi hakuna impeachment imefanyika. Impeachment ilifanyika ni ya governor ambaye alienda mpaka Senate. Si kila mtu alimuona Senate? Si kila mtu alimuona Senate? Senate ikamwambia nini? Kwa sababu ya ile makosa kidogo kidogo, kwa sababu walituvunjia kamera yetu, wakatuvunjia, wakatuchukulia ile answer, ikakosa ile evidence. Akaambiwa usifike kifua, si aliambiwa hivyo? Aliambiwa nini? Usiende kupiga kifua. Hii ni postponement, imekuwa postpone kidogo.
Nataka kuwaelewesha hii safari vile tulianza na mahali tumefika. Huyu Banticha aligazetiwa na gazeti ni government ndio wamefanya, lakini degazettement imetokea kwa njia sisi MCA 16 over 16 wale ambao tulikuwa na wao, tulienda ofisi ya Attorney General tukaambiwa turudi DCI, tukakataa kurudi. Tukawaambia hawa ni wao tu ndio wamefanya hiyo makosa na ni wao ndio wanajua vile watarekebisha. Hapo ndio wakaita watu wa DCI wakaandikisha statement kwetu 16 over 16 affidavit tuka-attach. Attorney aka append signature yake, aka instruct government printer wafanye degazettement. Na baada degazettement ikafanyika, hawa watu hawana option nyingine. The only option they had ni kukimbia court order. Na hiyo court order imetokea baada ya degazettement ikatoka. Na they have addressed.
Kazi yetu ya assembly. Kama ni kutoroka tumetoroka. Na hakuna kitu nyinyi hamjui. Nyinyi raia hakuna kitu hamjui. Tumetoroka, tumetoka, sasa tumerudi wa kazi yetu. Hapa ni nyumbani yetu. Hapa ni assembly, ni nyumbani yetu. Na speaker ni Mohamed Roba Koto. Hakuna mwingine. Kayole kama anataka kuunda kaunti yake, aunde kaunti nyingine, lakini sisi Isiolo hapa. Aunde kaunti nyingine, atengeneze spika wake, hiyo Banticha anataka kutengeneza kuna familia yake ama kwa nyumba yake. Hapa ni Isiolo, hapa ni Texas. Arudi Kanairo sio? Arudi Kanairo. Sasa Banticha hata si haja resign kama mjajua. Sasa yeye anaitwa speaker. So sasa kitu kama mtu anakuwa na nafasi mbili ya speaker na CEC ya finance.
Boora nyaatanii nabo.
So Banticha ajui kitu akufanya, yeye ni kama kondoo tu anaambiwa tembea hivi.
Spika yetu ni mmoja na ni Mohamed Roba Koto. Kwa hivyo hiyo Spika Bonoko aende. Aende. Ache wazimu. Wazimu. Mimi sijui mtu nani anamuadvise hivyo. Huyo mtu aanze kujipanga mapema na aende. Ni CS wa finance ataenda nyumbani.
Anaenda kwa media anasema yeye ni speaker.
Spika Bonoko.
Si labda hiyo mtu ni wazimu. Akili yake si mzuri.
Mento.
Speaker ni sisi MCAs ndio tunachagua.
Bonoko.
CM ndo anachagua, governor ndo anachagua. MCAs hawezi chaguliwa na watu wawili. Hiyo mtu mimi hata sijui kama anaweza heshimu mtoto wake, anaenda kwa media anasema yeye ni speaker. Hiyo mtu mara mwisho tulisikia ni CC ya finance, mara sijui CC ya tourism.
Spika Bonoko.
Hata jelewi. Hiyo kitu anakula apunguze. Na sisi kama MCAs, sisi tulisema spika yetu ni nani? Mohamed Roba Koto.
Simba.
Hata 2027 spika ni nani?
Simba. MRQ.
Na sisi hatuwezi kubali hiyo upuzi.